Na kwa mkoa wetu wa Mara tuna miradi mikubwa ya maji ambayo inaendelea. Katika mwaka wa fedha wa 2022/23 serikali imetenga zaidi ya bilioni 23 milioni 369 222 591 katika mkoa wetu wa Mara kwa lengo la kujenga miradi ya maji na kusimamia uendelevu wa miradi hiyo. Jambo hili ni kubwa kwetu, hasa sisi viongozi, kwa maana tunapaswa kuhakikisha malengo ya Mheshimiwa Rais wetu yanatimia na yatatimia kwa ushiriki wetu na usimamizi wetu. Ndugu washiriki, nitakuwa pia mchoyo wa fadhila kama sitomshukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa mambo ya Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso. Kwa kweli anajitoa katika kuhakikisha huduma ya maji inakuwa bora katika nchi yetu. Sasa kama narudia kusema tena, sisi kwa nafasi yetu basi tusiwaangushe viongozi wetu hawa na tuhakikishe wananchi wetu wanapata huduma safi ya maji na maji salama. Lakini kwa upande wetu wa mkoa wa Mara bado huduma ya maji hairidhishi. Hairidhishi, lakini tumezungukwa na ziwa Victoria. Tutafakari. Mkoa wetu ni asilimia 72 ambao ndio wanapata maji salama, lakini malengo yamewekwa mpaka kufikia mwaka wa 2025 ifikie asilimia 85. Ndugu washiriki, lengo la kikao hiki kama nilivyogusia mwanzo ni kujengea na uelewa juu ya sheria ya maji na usafi wa mazingira pamoja na kujua miongozo na kanuni zinazotumiwa na wenzetu wa RUWASA katika utoaji wa huduma ya maji kwa jamii yetu. Kumekuwa na kutokuelewa namna hasa ya usimamizi wa utoaji wa huduma ya maji. Zipo baadhi ya serikali za vijiji ambao wanadai usimamizi na uendeshaji wa miradi ya maji upo juu yao, jambo ambalo si kweli au linaleta mgongano baina ya kiutendaji na lakini pia kudhoofisha uendelevu wa utoaji maji vijijini. Kwa hiyo siku ya leo tutapata uelewa na kila mmoja atajiona kwamba anahusika katika kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha zoezi hili la kutoa huduma ya maji ni la kwetu wote.